Sometimes love brings together two unknown people, and always when there's love, heart buries down. Crazy Colors. Yeah, karibu sana katika sehemu yetu ya sita ya simulizi hii ya mapenzi inayoitwa Crazy Colors, ikiwa na maana rangi zinazopagawisha. Mtunzi wa simulizi hii ni mwanakaka Hans Maslin na pia mwandishi wa simulizi hii ni FettyDiva. Lakini pia bila kusahau simulizi hii imesimuliwa na With Me Girl Modo T, Modo Tifa. Pia simulizi hii imeandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment, ambao unaweza kuwasiliana nao kwa simu nambari 0712 50 51 63. Pia unaweza kuipata simulizi hii na nyingine zilizoandaliwa na Simulizi Mix Entertainment kwa kudownload application ya Simulizi Mix ndani ya Play Store bure kabisa, au kwa kutembelea na kusubscribe katika YouTube channel Simulizi Mix na Simulizi Mix 5 in 1. Lakini pia usisahau kutufollow Instagram at Simulizi Mix. Na hii ni sehemu ya sita. Katika tulipoishia sehemu ya tano, tumeona Agnes akimwalika Chris wapate lunch pamoja na maongezi mawili matatu. Je, Chris atafunguka kwa Agnes? Au vipi Agnes atafunguka kwa Chris? Tuendelee na hii sehemu yetu ya sita tujue kilichojiri. Chris akaruka juu baada ya kukata simu hiyo huku akishangilia. Mudi akamshangaa. Mwanangu, Agnes amenialika ranchi. Akaongea akimimina maji kwenye ndoo. Taulo shingoni, mswaki mkononi. Mudi akabaki akimtazama. Chris akabeba ndoo hiyo yenye maji na kuelekea bafuni. Baada ya muda akarejea akiwa ameshajisafisha. Akaingia ndani na kuanza kuvaa. Akavaa fulana ya pink na suruali nyeusi pamoja na viatu vyeusi simple. Akaketi kwenye kiti na kuanza kunywa chai iliyoandaliwa na Mudi. Baadaye akamaliza. Oya mshikaji, Chris akaita huku akikiosha kikombe alichonywea chai. Niambie. Mimi natoka mwanangu. Poa, haina mbaya ila take care. Usijali. Chris akatokomea. Maeneo ya Picnic Hotel, Agnes anaonekana akiwa wa kwanza kufika eneo hilo huku akimsubiri Chris. Taratibu akinywa juice. Muda kidogo Chris akafika, akaketi. Habari? Akasalimia akimpa mkono Agnes. Nzuri. Agnes akaitikia akiwa mwenye furaha. Mhudumu akaja. Ndipo akaagiza chakula wakitakacho. Wakaletewa na kuanza kula. Wakiwa wanaendelea kula ndipo Chris, Agnes akaita kwa upole. Chris akaacha kula akimtazama Agnes. Agnes naye akamtazama Chris pasi na kuongea. Chris, sorry kwa hili ninalotaka kukwambia. Nini tena? Ongea Agnes. Chris akasita. No Agnes, niambie nini tatizo? Chris, I love you. Moyo wa Chris ukalipuka. Agi, najua, ndio maana tupo hapa. Hata mimi nakupenda pia. Chris akajifanya kama hajaelewa Agnes alichomaanisha. Akazungusha. No. Chris, nahitaji kuwa mpenzi wako. Agnes akaongea huku akinyanyuka mahali alipokuwa amekaa na kumfuata Chris. Akasimama pembeni ya Chris huku akimnyooshea mkono kama ishara anyanyuke. Chris akatii. Wakasimama. Agnes akapitisha mikono yake mabegani mwa Chris. Chris, nakupenda sana. Mara ya kwanza kukuona nikadata hasa na rangi za mavazi yako. Mara ya pili ndo ukanimaliza kabisa. Kwa kweli nakupenda sana Chris. Nikabidhi moyo wako Chris. Chris akajishtukia akikutanisha mdomo wake katika lips za Agnes na kuanza kubadilishana mate kama ishara ya wawili hao ni wapenzi. Mapenzi baina ya Agnes na Chris yakazidi kupamba moto. Hawakutaka kuchelewa, ndipo akaanza michakato ya kutambulishana kwa wazazi. Wa kwanza kutambulishwa kwa wazazi wa mwenzie akiwa ni Agnes. Chris akampeleka kijijini kwa wazazi wake kwa kuwa ndipo anapoishi. Wazazi wakafurahi sana, wakawapatia baraka njema katika maisha yao ya uhusiano wakisubiri ndoa. Safari haikuishia hapo. Agnes pia akampeleka Chris kwa wazazi wake. Kwa kuwa wazazi wa Agnes walitengana, hivyo wanaishi sehemu tofauti tofauti.
Agnes akaanza kumpeleka mpenzi wake huyo kwa mama yake kwanza. Mama hakupingana na chaguo hilo la binti yake, hivyo moja kwa moja akawapa baraka katika penzi lao. Baada ya hapo, Agnes akaitafuta siku ambayo baba yake huwa haendi kazini. Akaenda na Chris wake nyumbani kwa lengo la kumtambulisha baba yake huyo. Karibu Chris ukae. Agnes akaongea kwa kumwamuru Chris akae. Mara Mary akafika akiwa na kofia ile iliyokotwa beach. Wow, shem huyo! Mary akachombeza. Niambie kisura, Chris akatania. Kisura wapi? Wakati kisura mwani hapo? Wakacheka baada ya kauli hiyo. Baadaye msaidizi wa nyumbani akafika na kuleta vinywaji. Agnes akanyanyuka na kuelekea chumbani kumuita baba yake. Chris akabaki na shemeji yake pale pale sebuleni. Chris akaichukua ile kofia akaitazama. Nami nilikuwa na kofia kama hii, ila ilipotea. Mary akashtuka. Imepotea wapi? Ah, Coco Beach. Tena ndo nilitoka kununua. Bahati mbaya ndo hivyo ikapotea. Ilipoteaje? Ah, achana nayo. Nami nimepata zawadi nyingine mara baada ya kupotea kwa hiyo. Chris akaongea akiingiza mkono mfukoni na kutoa saa yenye rangi ya pink. Mary akashtuka tena. Umeipata wapi? Huko huko Coco Beach. Mara baada ya kuipoteza hii kofia, siku ya pili nikaenda tena Coco, ndipo nikaiokota saa hii. Mary akatabasamu akiitazama saa ile. Agnes akarejea. Mary, umeipata wapi saa hii? Agnes akahoji kwa furaha akiichukua ile saa huku akiitazama kwa makini. Ameiokota Shem Beach. Wow jamani. Chris, saa hii niliidondosha siku moja beach. Da. Nilihuzunika sana. Ila hata hii kofia ni ya Chris, Mary akasema. Ya Chris? Eti Chris kweli? Sijui kama ndo hiyo, ila mi sielewi. Sikia, Mary akaanza. Wewe si useme ulipoteza kofia Coco baada ya kutoka kuinunua na sisi tuliiokota, akaweka sawa. Wow. Chris akafurahi huku akiitazama vizuri ile kofia. Jamani, Mungu mkubwa. Agnes akaongea akibusu ile saa.
Mambo vipi? Mimi naitwa Felix kutoka Simulizi Mix. Binadamu wengi tumekuwa na mawazo na stress nyingi sana. Aidha ni kutokana na hali zetu duni za maisha au na kuudhiwa tu na watu wetu wa karibu. Sasa unaweza kuishi mbali kabisa na stress kwa kuungana nasi katika chaneli yetu ya YouTube ya Simulizi Mix, kwa sababu huko kuna hadithi, simulizi za maisha, simulizi za mapenzi na hata zile za kiushirikina. Nina imani kubwa hadithi hizi zitakuweka mbali kabisa na mawazo au stresi. Lakini pia kwa shilingi 5,000 tu utaweza kuunganishwa katika WhatsApp group letu la Simulizi Mix VIP na utakuwa ukienjoy hadithi hizi bila kikomo kwa mwezi mzima. Jiunge sasa. Kwa maelezo zaidi unaweza kutuma SMS au kupiga simu nambari 0712505163. Simulizi Mix, tunagusa hisia zako.
Itaendelea. Naam. Huu ndo mwisho kabisa wa sehemu yetu ya 6. Je, nini kitatokea? Mr. Andrew atamkubali Chris aliyeenda kutambulishwa na Agnes? Kwa kujua hilo na mengine mengi, tukutane katika sehemu inayofuata. Na usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel zetu Simulizi Mix and Simulizi Mix 5 in 1 kwa burudani kem kem. Simulizi Mix Entertainment, tunagusa hisia zako. Yes, we touch your feelings.
Let's stay here. Let's stay here in love. Let's stay here. Let's stay here in love.